Umeona yule mtoto Damaro yule?
Ya.
Yule mtoto anapiga kazi kwa babake. Yaani siku ile tumepotea, lakini kaonyesha uhai kwenye timu.
Sasa sikia mwanangu.
Eh.
Yaani mwanangu ukiongelea masuala sio ya Simba na Yanga.
Eh.
Yaani mwanangu nyewe yani nyewe mmeingilia mpaka yani FIFA, yani mpaka FIFA mmeingilia kwa sababu viongozi wengi wa serikali wanamiliki timu ya Yanga.
Eh.
Alafu ndio maana lile goli lilivyoingia pale, lilivyoingia tu.
Mm.
Ah, akasema yani hapa yani lazima sio mbeleko, sio mbeleko, mimi sina kuchana ukweli sasa.
Mbeleko baba, mbeleko zishaanza, mbeleko hizo. Mimi si ndo nakwambia sasa. Sasa wewe kama unakataa kataa sasa, mimi ndo nishakuelekeza sasa.
Ah.
Nyewe mmebebwa ile mechi ile.
Ah, sio kubebwa.
Eh?
Yaani sio tujabebwa. Yaani lile goli lilivyoingia tu nikaona basi.
Eh. Ah. Oya.
Yaani hapa hakuna.
Oya, kuna muda yani magoli nyewe ndo kwa mnayakusanyie tungeyapata sisi. Ilikuwa ni chuma tu. Yaani sisi tulikuwa tunahesabu magoli tu.
Ah.
Nyewe washindaji hamna. Mtoto mtoto kachafua katikati.
Sasa umesikia mwanangu juzi mwanangu si ndo nika katika wakati fulani
Takucheki, nitakucheki hapo. Oa vipi hapo?
Oa vipi mnyama?
Kama kaa.
Sana. Mbona wenzio mpaka sasa hivi amevaa je?
Ah.
tokea wapi mgeni nini?
Oh, asema nini mwanangu?
Oh, eh.
Yaani nimetoka mitaa kati hapo tunajua. Kwa shangazi mwanangu, yaani kuna kipengele mwanangu cha nini cha vyumba hapa. Napata wapi maana naona nyinyi ndo mtaani kwenu hapa.
Wataka chumba.
Chumba cha kupanga.
Mm.
Chumba cha kupanga.
Pale si kwa babu Chaka pale kuna chumba pale.
Eh,
Kuona kwanza hapo ujue kuna pande mbili, kuna pande za huku na pande ya kule.
Eh, wewe unataka sehemu gani?
na mimi popote tapopata fresh hata huku.
Wataka chumba cha shilingi ngapi kwanza? Maana sio kwa maana nyinyi mnakuwa matapeli matapeli, nyinyi mnazingua sana nyinyi.
Bei gani kuvyumba mtaani kwenu?
Kuna vipo vyumba vya aina tatu. Kuna chumba kina umeme 20,000. Kuna chumba hakina umeme 20,000.
Lakini umeme. Lakini kipo fresh.
Kipo fresh kabisa.
Mm.
Kuna chumba kina tiles, hizi ni chumba na choo 50,000 kwa mwezi.
Humo humo ndani. Mm.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kipi sasa? Maana yake ujue nyinyi hamueleweki. Sema chumba unachotaka cha 20,000.
Mimi nataka chumba hapo cha 20,000 yani. Eh.
Sasa 20,000.
Ambacho hakina umeme.
Sasa sikia pale sisi tunakukodisha nyumba kubwa kabisa kwa 50,000 kwa mwezi.
Eh, hicho hicho lakini
Yaani ni kubwa, ina vyumba vitatu, ina choo, ina sebule.
Eh, kweli nimekumbuka ipo ile ya pale kati hiyo.
Ile katikati pale si unaelewa yule mzee alotugaia alotuachia lindo pale.
Kabisa.
Kwa hiyo 50,000 sisi tumekuachia I want to be free. Kwa hiyo 200,000 kianzio miezi 4 kama unaweza tukupeleke.
Sikia sasa. Hapo wenyewe sikia hapo wenyewe tunaongea kiutu uzima.
twendeni basi sema vipi?
Umeona yule mzee?
Mm.
Kama vipi unatia hata pawa ya udalali, si unajua si wenyewe ndo kazi zetu hizi tunapata njaa au vipi?
Haina noma, haina noma.
Kwanza hela unayo, sio tunasumbuana bana, sisi tumetulia hapo, unajua tuna mambo yetu.
Wewe mtu mpaka katoka kule kaja hapa hela ipo babu.
Hela ipo, mimi nimetoka mkoa jana.
Oa tusisumbuane, mimi nakwambia sasa yake nyewe
Wache nda. Kwa hiyo tuondoke.
Twende tuondokeni.
mnakuaga utoto mwingi sometime. Mimi sina uchana.
Hiyo kafika huko katuyarusha babu.
Huko huko. Nachania huko.
Tupitie hii au hii ndo nzuri.
Bwana leo tena jamaa.
Oa leo vipi wewe bwana kaa nyuma nyuma. Kwa hiyo tunafika pale hapo yetu tushafika ni hapo.
Wapi? Hapo mbele.
Sikia sasa kwanza. Ndio hela kwanza unayo, sio tunasumbuana afu ujue.
Hela ipo, hela ipo.
Mwanangu toka mdole sikakupanga hela nayo.
Mimi namuuliza mara tatu tatu bana, utoto mimi
Wakala hapo
Sasa mbona naona unaleta
sitakagi.
si yupo mbele?
Ah.
mchongo wa tamaa sasa mwanangu.
Wakala si yupo hapo mbele?
Sasa mimi si ndo nakuchana sasa.
Anaona.